How are you?
I'm fine, thank you.
La huku ama ndo unafika?
Nimefika kitu 5.
Umetoka wapi?
Buru.
Wapi?
Busia.
Busia.
Na nimeshukuru sana kufika hapa.
Huku wamekata stima, JCM hakuna stima. Wamekata stima area hii yote, JCM hii area yote hakuna stima. Hii ni movement imeogopesha mpaka wamekata stima. Wamesahau kuna generator. Nasikia hiyo ni generator inatumika. Hakuna stima, imekatwa huku. Jamu yenye uko huku hakuna hata pali parking. By saa 10, saa 11 kulikuwa kushajaa kila mahali, hakuna hata parking ya magari. Mpaka hata sisi wenyewe tunakaa kama tunaogopa. Hawa vijana wamemwagika huku mpaka hata stima yenyewe. Sikia, hizo ni generator.
Umefika?
Yes, nimefika. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Lasha Paul, Hype MC Lasha Paul. Yes.
Unaweza tuambia maybe leo matarajio yako ni gani?
Matarajio yangu ni makubwa. Kwanza natarajia kutoka kwa Mungu. Na unajua saa hizi bishop wetu ameenda next level. Na pia tunatarajia kuona makuu kupitia kwa Mungu na pia kupitia kwa watu. Yes.
Story ya Kalume inakufunzaje?
God's time is the best. Yes.
Support ile hospitali, kuna ile hospitali Gen Z.
Si umekuta ambulance hapa? Hiyo ni ambulance hiyo hospitali.
Haki ya nani?
Hiyo Unaona hiyo ambulance mmepata hapa?
Hii ndio kanisa tulikuwa tunaongoja.
Nilinunua hata siku watu wakasema kanisa inanunuaje ambulance? Nilikuwa nanunua ikiwa hiyo hospitali sasa. Na tutaijenga hiyo inaitwa Gen Z Memorial Hospital.
Kama Wanjigi asha provide shamba ya kujenga hiyo hospitali, si tujenge hiyo hospitali? Si ni hesabu rahisi hapa. Vijana tuko wangapi? 18 million, sawa? 18 million kila mtu atoe soso, hiyo ni 1.8 billion. 1.8 billion tupige times 3 siku tatu. Hiyo ni 5.4 billion. Siku tatu tushatengeneza hiyo modern, sijui ultra modern hospital hiyo wanaita.
Ya kukumbuka wale wa Gen Z wote ambao walipoteza uhai wao. Hiyo ni hospitali ya kuishi kuwakumbuka, na mimi niko ndani, na mimi ndio nitaanzisha hiyo mradi, nitashikilia hawa watoto wetu mpaka wa realize your dream. Ambulance hata imetoka hapa imeenda kubeba mama mwingine amepewa mtoto impeleke mpaka Kiandutu. Hiyo ni ya kusaidia wale hawananga magari.
Mungu asante kwa kutumia pastor.
Kwa hivyo zile magari zote, hata kuna magari nyingi hamjapata hapa, zote tumezitoa nje ndio mkae hapa.
Asante.
Hizo zote ni za kusaidia hiyo kazi.
Kuongea tu kweli, JCM hatuwezi toshea, hatuwezi. Ama Kiengei aambie washirika wake Sunday kuna wageni wasikuje.
JCM ya mapema ndiyo best. Hata mswaki sipigi. Au sichelewi. Leo heri nikae kile kiti kia bisofu. Nguo nitapigia pasi. Viatu ziko wapi? Napata liganisa. Hizo ndizo ninafaa. Socks navalia mbele. Hiyo ni nini ingine? Taimagai wo, isitachelewa. Leo lazima tuone hamu mautu mnaongea kwa social media kama ni maukweli. Nimeenda.
Gen Z wanajua ni nini wanafanya. Wao ndio hawaendi shule sasa, kwa maana mzazi ameshindwa kulipa shule. Waiver za university ziliondolewa na wengi wao wako university. Saa hizi mzazi anashindwa kulipa. Si kanisa tunalipia watoto university, na inakuwa ngumu hata kwetu kwa sababu sasa hakuna help hata wenye wamepita. So you think they are not up to something when they are at home. Hao ndio wanaona hawa wazazi wakilala njaa na wakishindwa kufanya shopping. Hao ndio wanazimiwa stima.
Ndarora kũrĩa guothe we ũndutĩte, niĩ nyonaga hinya na wega waku. Ndarora kũrĩa guothe we ũndutĩte, niĩ nyonaga hinya na wega waku. Ndoiga nĩ wega, oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega, oh, ndoiga nĩ wega baba.
Ati after hospitali imejengwa, Gen Zs, millennials and the youth of this country, they want to come together and build a bank of their own. Bank. Yani sasa mnajua saizi chai pale State House, chai ina test mzinga ya county.
Sisi tuko hapo ndani, na tukimaliza hospitali tujenge TVET ili vijana wadogo wasio na mahali pa kusoma na hawana skills wasome. Hata hii unaona hapa, hii ni college ya kanisa.
Vijana wetu watakuwa wanasoma pale bure, kuunda simu, plumbing, na najua unaona wengine wanajenga na mawe wamesomea hapo. Wale wanafanya welding pale wanasomeanga hapa ndani. Wakimaliza tunawapea mashini, wanaenda wanaanza kabiashara na hapo nje. Kwa hivyo tukimaliza hospitali tutaanza mradi wa vijana wa kutengeneza TVET ya vijana wasome wapate skills ili tuache tuondokee maisha ya token. Unaona maisha ya token ya kupea vijana 300 200, vijana wajifanyie kazi na mikono yao, watengeneze ajira kwa wengine na wapate riziki yao. Si hapa ni Si hapo ni mnaita Godha Godha Mgodhe.
Hapa nyumbani. Godha Mgodhe. Godha Mgodhe.
Godha Mgodhe.
Top shota.
Top shota.
Kenyans, yani Kenyan youth, how all of a sudden have you become so clever? Oh, by the way, there is a story I want to give you. On Twitter, there is a guy on Twitter who had a bill of 400,000, a hospital bill. Because SHA is not functional, do you know what happened? Walimchangia within 24 hours, 400,000, walimchangia yote, akalipa bill yote akamaliza. Eh? The youth of Kenya. Ni nini? Ebu, somebody needs to tell me what's going on. Because mimi naona ni kama ninaweza labda ninawachwa nyuma na mimi sijui. A bank. Do you know what that means? Erecting a people's bank. A youth-driven bank. Kenyans. Ebu wacha mimi ninyamaze kwa sababu mi bado na focus na hii maneno ya hospitali. Wacha hiyo ya bank itakuja baadaye.
Sababu bill ziko juu. What they were doing, it was right to protect their right. Na wabunge wasikuwe na wasiwasi. Hao vijana waliingia bunge kuwaonyesha hilo bunge ni lao. Yes.
Hii ndio ile hospitali kubwa Gen Z wa Kenya wanataka kujenga, Level 5 Hospital.
Unajua kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have place the Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Wakenya. Ha. Hapana jamani.
Wakenya watatibiwa free. Wakenya watachanga mia mia to fund this project. Kila mwaka watachanga pesa ya kulipa madaktari.
What's your comment on Kenyans and on TikTok planning to have a modern hospital?
Yeah, well, I've just said that it's an interesting idea. I mean, hospitals in this country have been created by Kenyans through Sadaka. That's why you have Faith and Mission hospitals. You have about 100 hospitals created by Kenyans just by giving Sadaka and building hospitals. I mean, President William Ruto is currently building 70 hospitals being built by KDF. So, I mean, if TikTok can organize itself and do another modern hospital, brilliant. Hospitals, such initiatives are welcome, and that's a very brilliant.
Mtazamaji wangu, inasemekana yule mwanasiasa yeyote atapatikana hapa, Gen Z watampiga. Hospitali itakuwa na teknolojia ya booking system, yani hakuna kupanga laini. Ukiwa kwa nyumba una book, unaenda kutibiwa saa ngapi. Hospitali itakuwa na drone system.
Unaona hiyo ambulance mumepata hapa? Nilinunua hata siku watu wakasema, "Hey, kanisa inanunuaje ambulance?" Nilikuwa nanunua ikiwa hiyo hospitali sasa. Na tutaijenga hiyo inaitwa Gen Z Memorial Hospital.